Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi watu wa Mungu, amjambo. Ninawakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Ufunuo wa uungu leo. Hili ndilo somo ambalo tunaendelea nalo, na katika siku ya leo tuko sehemu ya 19 ya somo letu. Leo tuko sehemu ya 19 ya somo letu. Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele kitakachokuwa kikisema maono ya Mungu mbele kuhusu tatizo la dhambi na namna ya kulishughulikia. Maono ya Mungu mbele kuhusu tatizo la dhambi na namna ya kulishughulikia. Kwamba Mungu alikuwa na maono juu ya tatizo la dhambi na kuna njia ambayo ilipangwa namna gani ataweza kulishughulikia hilo tatizo la dhambi. Tunapokwenda kuingia katika sehemu ya leo, sehemu hii ya 19 ya somo letu, ni kuombe ndugu yangu mpenzi tuweze kupiga magoti kuomba ili Mungu wetu akapate kutuongoza katika majifunzo yetu. Basi tuombe. Tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu na Mungu wetu utupendaye. Asante kwa sababu wewe ndiye mtawala, wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye Bwana ambaye unatuongoza. Na kuomba Mungu wetu kapate kutuongoza katika somo hili ambalo Bwana ni ufunuo wako. Tunajua kwamba kuelewa uungu na kukuelewa wewe Mungu ni ufunuo wa moja kwa moja kutoka kwako kupitia neno lako. Tunakusihi Mungu wetu katufunulie. Ndugu anayeendelea kufuatilia somo hili mfunulie apate kulielewa somo hili la uungu, maana wewe pekee ndiye unaweza kutufanya tuelewe. Na hata na mimi ninayetumika kusema somo hili, naomba Baba nisiseme mimi maneno yangu, bali wewe ukawe ukinena ndani yangu, na mimi nitumike tu kama chombo. Mwisho sifa zote na utukufu wote ukakurejee wewe Mungu wetu. Tunaomba haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi ndugu yangu, niweze kukukaribisha katika sehemu ya 19 ya somo letu, somo likiwa linasema ufunuo wa uungu leo. Katika sehemu ya 19 ya somo letu tunakwenda kujifunza sehemu au kipengele kitakachokuwa kikisema maono ya Mungu mbele kuhusu tatizo la dhambi na namna ya kulishughulikia. Maono ya Mungu mbele kuhusu tatizo la dhambi na namna ya kulishughulikia. Basi tunaweza kuanza jambo hili. Mungu wetu kabla ya dhambi haijaingia au kabla tatizo la dhambi halijaingia, Mungu tayari alikuwa amekwisha kuliona, na kuna namna ambayo Mungu aliweza kuiweka au kuipanga kwamba atawezaje kulishughulikia jambo hili. Basi kwa ajili ya jambo hili ni kuombe uwe pamoja na mimi, twende katika maandiko matakatifu ili yaweze kutuonyesha jambo hili. Tunapokwenda kulishughulikia jambo hili, kuna mambo ya msingi sana hapa ambayo nitaomba tuweze kuyapitia tena kwa ufupi, ambayo yataweza kutuongoza kuelewa vyema jambo hili ambalo tunakwenda kushughulika nalo siku ya leo. Jambo la kwanza la muhimu la kulielewa ni hili. Jambo la kwanza la muhimu la kulielewa ni hili: Mungu ni roho. Hili ni jambo la muhimu sana la kulielewa. Jambo la kwanza na la muhimu la kulielewa ni hili: Mungu ni roho. Hiyo ni katika Yohana 4 mstari wake ni wa 23 na 24. Tasoma pale kitabu cha Yohana Injili 4 mstari wake ni wa 23 na mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Haya, andiko hili linasema kwamba Baba anawatafuta watu ambao watamwabudu yeye katika roho na kweli, na anasema kwamba Mungu ni roho, akirejelea kwamba Baba ni roho. Baba ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo katika hii Yohana 4 mstari wake ni wa 24, hapa ndipo tunaambiwa kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho, na wale ambao wanamwabudu Mungu imewapasa waweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jambo hili tunaposema kwamba Mungu ni roho, hii ni asili ya Mungu. Mungu katika maandiko matakatifu amefunuliwa kama roho. Na tunaposema kwamba Mungu ni roho, haina maana kwamba ana umbo. Mungu ni roho, lakini pia ana umbo. Basi tukasome pia nukuu hii kuweza kulithibitisha jambo hili kutoka kwenye kitabu cha Roho ya Unabii. Nukuu hii inatoka katika kitabu kinaitwa Education 131 aya yake ya 5. Kitabu hichi kwa Kiswahili maana yake ni elimu. Ukurasa wake wa Kiingereza ni ukurasa wa 131 aya ya 5. Aya hii inasema kwamba mjumbe wa Mungu anasema Mungu ni roho, lakini bado yeye ni nafsi. Yaani ni nafsi. Anasema hivi, kwa kuwa mwanadamu aliumbwa kwa mfano wake. Anasema kama nafsi, Mungu amejifunua yeye mwenyewe kupitia mwana wake. Kwa anasema Mungu ni roho, lakini bado yeye anasema ni nafsi. Kwa hiyo Mungu ni roho, lakini bado ni nafsi. Hiyo ni Education 131 aya yake ya 5. Nukuu ya pili ambayo naisoma hapa inatoka katika kitabu cha Shuhuda ya 8, Shuhuda ya 8 263 aya yake ni ya kwanza. Shuhuda ya 8 263 aya yake ni ya kwanza. Anasema kwamba Mungu ni roho, lakini bado yeye ni nafsi, yani ni nafsi yenye umbo, kwa sababu mwanadamu amefanywa kwa mfano wake. Kwa sababu mwanadamu amefanywa kwa mfano wake. Kwa hiyo anasema hivi, sisi wanadamu tumeumbwa kwa mfano wake. Kwa hiyo sisi tuna umbo, yani huu mwili, na Mungu naye ana mwili. Lakini asili ya Mungu ni roho. Sisi asili yetu wanadamu ni mavumbi.
Lakini Mungu asili yake ni roho. Hilo ni jambo la muhimu sana la kuweza kulielewa kwamba Mungu ni roho. Jambo jingine la pili ambalo ni la muhimu kulielewa, Mungu ni wa milele. Mungu ni wa milele. Hii tunaipata katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wake ni wa pili. Katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wake ni wa pili, neno la Mungu linasema. Twende pale katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wake ni wa pili, neno la Mungu linasema, kabla haijadhaliwa milima wala hujaiumba dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Anasema hivi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba Mungu yeye amekuwepo tangu milele na atakuwepo hata milele. Tangu milele kwa maana kwamba hana mwanzo, kwamba hata milele kwa maana yeye hana mwisho. Kwa hiyo Mungu amekuwepo, yeye ni wa milele. Sasa tukiyaunganisha haya mambo mawili kwamba Mungu ni roho lakini yeye ni wa milele, ndipo tunakuja tunasema kwamba Mungu ni roho wa milele. Mungu ni roho wa milele. Mungu ni roho wa milele. Kwa hiyo kuna roho wa milele. Kuna roho wa milele. Hiyo ni Waebrania 9:14. Twende pale tusome, kitabu ni cha Waebrania, kitabu ni cha Waebrania 9 mstari wake ni wa 14. Waebrania 9 mstari wake ni wa 14, neno la Mungu linasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Anasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Hapa andiko hili linatuambia kwamba Kristo alijitoa kwa Mungu kwa kupitia roho wa milele au kwa roho wa milele. Sasa roho wa milele huyu ni nani? Roho wa milele ndiye tunayemrejelea kama Mungu. Mungu ni roho wa milele, na kuna roho mmoja tu wa milele. Kuna roho mmoja tu wa milele. Kwa hiyo tumeona kwamba Mungu ni roho na tunaona kwamba tena Mungu ni wa milele. Kwa kuyaunganisha haya mambo ndiyo tunagundua kwamba Mungu ni roho wa milele. Mungu ni roho wa milele. Lakini Mungu akiwa roho wa milele, tunatakiwa pia kutambua Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Asili ya hii roho moja ya milele ni upendo. Hii roho moja ya milele asili yake ni upendo. Roho moja ya milele asili yake ni upendo. Roho moja ya milele asili yake ni upendo. Hapo tunapata katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, twende pale rafiki. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 8, neno la Mungu linasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu yeye ni upendo. Mungu yeye ni upendo, na ambaye hapendi hamjui Mungu, kwa maana Mungu yeye ni upendo. Na hiyo tutaisoma, nisome nukuu pia hapa ya Roho ya Unabii, kitabu kinaitwa PP, yani Patriarchs and Prophets, yani wazee na manabii. PP 33 aya yake ni ya kwanza. PP ukurasa wa 33 aya yake ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Anasema kwamba asili yake, anasema kwamba sheria yake ni upendo. Imekuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Anasema kwamba Mungu ni upendo, asili yake. Kwa hiyo kumbe asili ya Mungu ni upendo. Anasema na sheria ya Mungu ni nini? Ni upendo. Amesema itakuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu yeye ni upendo. Kama tulivyoona kwamba Mungu ni roho, hivyo Mungu yeye ni roho ya upendo. Ni roho ya upendo. Hiyo ndiyo asili ya Mungu. Mungu ni roho ya upendo. Mungu ni roho ya upendo. Na maandiko yanatuambia hiyo ni asili ya Mungu. Upendo ni asili ya Mungu na ndiyo sheria yake, na itakuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu yeye ni upendo. Na jambo jingine la muhimu la kulielewa hapa, Mungu ni moto ulao. Mungu ni moto ulao. Hii tunaisoma katika kitabu cha Waebrania. Twende pale rafiki.
Kitabu ni cha Waebrania 12 mstari wake ni wa 29. Kitabu ni cha Waebrania, naenda kusoma pale. Kitabu ni cha Waebrania 12 mstari wake ni Waebrania 12 mstari wake ni wa 29. Neno la Mungu linasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo Mungu ambaye ni roho ya upendo, yeye pia ni moto ulao. Ni moto ulao nini? Ni moto ulao dhambi. Mungu hapatani na dhambi. Popote dhambi ilipo, yeye ni moto ulao. Basi nikathibitisha jambo hili pia kutoka kwenye kitabu cha Roho ya Unabii, kitabu kinaitwa nikathibitisha jambo hili kutoka kwenye kitabu cha Roho ya Unabii, kitabu kinaitwa DA. DA ni Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote 107 aya yake ni ya 4. Tumaini la Vizazi Vyote 107 aya yake ni ya 4. Tasoma hapo. Mjumbe wa Mungu anasema, kwa dhambi popote inapopatikana, Mungu wetu ni moto ulao. Kwa dhambi popote inapopatikana, Mungu wetu ni moto ulao. Kwa wale wote ambao watajisalimisha kwa nguvu ya Roho wake, anasema Roho wa Mungu atakula dhambi ndani yao. Lakini kama mtu akishikamana na dhambi mpaka yeye anatambulishwa na hiyo dhambi, yani anakuwa hiyo dhambi, hivyo utukufu wa Mungu unaoharibu dhambi utamharibu na yeye. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Popote dhambi ilipo, Mungu ni moto ulao. Hiyo ni DA 107 aya yake ni ya 4. DA 107 aya yake ni ya 4. Kwa hiyo Mungu ni moto ulao. Mungu ni moto ulao. Sasa Mungu ambaye ni moto ulao, yeye pia jambo pia la kuweza kuzingatia, kwamba Mungu aliweza kujinakilisha, yani aliweza kujigawa mara mbili ili uumbaji uwezekane na ukombozi uwezekane. Sasa ile roho moja ya milele, ili uumbaji uwezekane na ukombozi uwezekane, yeye aliweza kujinakilisha. Yeye aliweza kujinakilisha. Sasa jambo ambalo la msingi hapa pia ambalo tunatakiwa kuweza kulijua kwanza ni hili: Mungu hilo moja ya milele ambaye ni huyu Mungu mmoja, yeye anajua yote. Yeye anajua yote. Yaani roho moja wa milele anajua yote. Roho moja wa milele anajua yote. Roho mmoja wa milele anajua yote, na anajua yote. Anajua yote, yani anajua mwisho tangu mwanzo. Hebu tukasome, hii ni kitabu cha Isaya. Isaya 46 mstari wa 9 na 10. Tukasome pale rafiki. Kitabu cha Isaya, Isaya ni 40 na ngapi? Isaya ni 46 mstari wake wa 9 na wa 10. Anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Kwa Mungu anauona mwisho tangu mwanzo. Mungu anauona mwisho tangu mwanzo. Sasa Mungu ambaye ni moto ulao, ni moto ulao, kabla hajaweza kuviumba viumbe, aliweza kuliona mbele kimbele tatizo la dhambi. Aliweza kuliona kimbele tatizo la dhambi. Na sasa ili aweze kulishughulikia ili tatizo la dhambi ambalo yeye kabla hajaumba, yani hilo moja ya milele kabla haijafanya uumbaji, ili liweza kuliona ili tatizo la dhambi, na kabla haijafanya uumbaji, jambo la kwanza ambalo hilo moja ya milele ilifanya kabla haijafanya uumbaji, ilijinakilisha. Ilijinakilisha, yani ilijigawa mara mbili. Kwa hiyo Mungu mmoja anajua yote, aliliona tatizo la dhambi mbele, ambayo hii roho moja ya milele Roho moja ya milele. Kwa hiyo kabla roho moja ya milele haijaumba chochote, kwanza ilijinakilisha, ilijigawa mara mbili. Ilijigawa mara mbili. Roho mmoja wa milele kujigawa mara mbili. Tukaone hapa, roho mmoja wa milele kujigawa mara mbili. Roho mmoja wa milele kujigawa na kuwa nafsi mbili. Hii roho moja ya milele ilijigawa na kuwa nafsi mbili. Nafsi moja ndiyo tunairejelea kama Baba, nafsi nyingine ndiyo tunairejelea kama Mwana, yaani Kristo. Je, hili linaonekana na kuthibitishwaje na maandiko? Jambo hilo ambalo nimesema kwamba roho mmoja wa milele akajigawa mara mbili, yaani roho moja wa milele kuwa nafsi mbili. Nafsi ya kwanza ni ambayo tunairejelea kama Mungu Baba na nafsi ya pili kama Kristo. Jambo hili linaonekanaje katika maandiko? Jambo hili tunaweza tukalithibitisha ifuatavyo. Baba, katika kusoma maandiko, ile Yohana 4 mstari wake wa 23 na 24 inasema Baba ni Roho. Yohana 4 mstari wa 23 na 24 anasema Bwana ni Roho, Baba ni Roho. Katika mstari wa 24 maandiko yalisema Mungu ni Roho. Ukitaka kuweza kuelewa ni Mungu gani aliyesemwa ni Roho, rudi fungu la 23. Katika kulisoma fungu la 23 linasema kwamba Baba anasema kwamba Baba anawatafuta watu wamwabudu katika roho na kweli. Ndiyo mstari wa 24 anasema kwamba yeye ni roho na wale na yeye ni roho na wale wanaomwabudu wanapaswa waweze kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo fungu la Yohana Injili 4 mstari wake wa 23 na 24, fungu hili linatuthibitishia kwamba Baba ni roho. Fungu hili linatuthibitishia kwamba Baba ni roho. Lakini tunapoendelea kuyachunguza maandiko, maandiko pia yanatuthibitishia kwamba Kristo ni roho. Maandiko pia yanatuthibitishia kwamba Kristo ni roho. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 3 mstari wake ni wa 17. Wakorinto wa pili 3 mstari wake wa 17, naenda pale. Wakorinto wa pili 3 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho Bwana hapo ndipo penye uhuru. Anasema basi Bwana ndiye Roho. Kwa hiyo hapa pia maandiko yanatuambia kwamba pia Bwana naye ni Roho. Pia Bwana naye ni Roho, kwa maana ya Kristo. Kristo naye ni Roho. Bwana anayesemwa hapa ni Bwana Yesu. Kwa mujibu wa Yohana 13 mstari wake ni wa 13. Yohana Injili 13 mstari wake ni wa 13. Bwana anayesemwa hapa ni Bwana Yesu. Anasema ninyi mnaniita mwalimu na Bwana. Anasema ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Yesu anawaambia ninyi mnaniita mwalimu na Bwana, mnanena vyema, maana mimi ndivyo nilivyo. Kwa hiyo Yesu ni Bwana. Maandiko yanasema kwamba Bwana ndiye Roho. Ukilisoma fungu hilo katika Biblia ya Kiingereza, Biblia ya King James Version, yani Biblia ya iliyotafasiriwa chini ya Mfalme Yakobo, ukilisoma fungu hilo linasema the Lord is that spirit, yani Bwana ndiye yule Roho. Bwana ndiye yule Roho. Kwa hiyo maandiko yanamrejelea Bwana, yani Kristo, yanamrejelea kama Roho, kama vile maandiko yanavyomrejelea Baba kwamba yeye ni nini? Ni Roho. Na Kristo nayo maandiko yanamrejelea kama Roho. Fungu jingine ni Wakorinto wa kwanza 15:45. Twende pale mpendwa. Wakorinto wa kwanza 15:45. Neno la Mungu linasemaje? Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake ni wa 45. Neno la Mungu linasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Maandiko yanatueleza kuhusu Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Kristo ndiye anarejelewa kama Adamu wa pili. Adamu wa kwanza, ukiendelea kusoma maandiko hayo hapo chini, anafunuliwa kama yeye asili yake ni udongo, lakini Adamu wa pili anafunuliwa yeye kama asili yake ni roho. Kwa hiyo Kristo asili yake, maandiko yanaifunua asili ya Mungu ni roho. Sasa hapo waweza kuona kitu rafiki. Baba anarejelewa kama roho na Kristo naye anarejelewa kama roho. Lakini tukizingatia kwamba Baba na Mwana ni nafsi mbili tofauti.
Baba na Mwana ni nafsi mbili tofauti. Kwa hiyo unaona kwamba Baba anarejelewa kama roho na pia Mwana anaye anarejelewa kama roho. Sasa tunaposema Mungu, sasa hapa kuna jambo jingine pia ambalo nilielezee, jambo pia la kuzingatia kwamba Mungu ni nafsi, kwamba Baba ni nafsi, Baba ni nafsi. Kama wewe mwanadamu ambavyo ulivyo nafsi. Katika kusoma kuna fungu hili niweze kusoma kisha nielezee mambo yafuatayo. Tusome kitabu cha Yohana 6:63. Kitabu cha Yohana Injili 6 mstari wake ni wa 63. Neno la Mungu linasema, Yohana Injili 6 mstari wake ni wa 63. Neno la Mungu linasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Yesu anasema sasa, roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho na tena ni uzima. Kwa hiyo roho ndiyo ambayo inatia uzima. Roho ndiyo ambayo inatia uzima. Anasema kwamba mwili haufai kitu. Kwa hiyo kwa mwanadamu mwili unatiwa uzima na roho. Mwili unatiwa uzima na roho. Sasa tunapomjifunza Mungu, napo katika kumwelewa Mungu, kitu ambacho ni cha muhimu kabisa pale kwa Mungu ni roho. Ni roho, ndio maandiko yalivyosema Mungu ni roho, yamerejelea katika ile asili ya ndani. Mungu ana roho umbo, lakini kile ambacho kinalitia umbo uzima ni roho. Hebu nisome tena nukuu hii kisha niendelee kuongea mambo haya, ndipo tusonge mbele na somo letu. Nukuu hii ninayoisoma hapa nairudia, nasoma nukuu inatoka katika Shuhuda ya 8, Shuhuda ya 8 263, aya yake ni ya kwanza. Anasema a personal God, yani Mungu anasema nafsi, anasema Mungu ambaye ni nafsi au nafsi ya Mungu. Unaweza kusema Mungu ambaye ni nafsi. Anasema kwamba nguvu kubwa ambayo inafanya kazi kupitia asili yote na kuiviendeleza vyote. Anasema na kutuko sawa na kuvipatia vyote uzima. Anasema kwamba Mungu ni roho. Anasema kwamba Mungu ni roho. Anasema lakini bado yeye ni nafsi. Anasema kwa sababu mwanadamu alifanywa kwa taswira yake. Sasa mwanadamu, maandiko yanasema kwamba alifanywa kwa taswira ya Mungu. Tunamwona mwanadamu ana umbo na ana uzima ndani yake ambao kwa mwanadamu tunaurejelea kama roho. Yesu sasa hapa anatuambia katika Yohana 6:63 kwamba mwili haufai kitu, roho ndio inayotia uzima. Kwa hiyo kwa mwanadamu kinacholitia hilo umbo uzima ni nini? Ni roho. Lakini maandiko yanatuambia kwamba Mungu ni nini? Mungu ni roho. Kwa hiyo mwili au umbo haufai kitu. Kilicho ndani ya umbo ndicho kinacholitia umbo uzima. Tunaposema Mungu, wengi hurejelea kama kwenye umbo tu. Tunaposema Mungu, wengi hurejelea kwenye umbo tu, lakini inarejelea pia kwenye kiini. Inarejelea pia kwenye kiini. Mungu ni roho. Maandiko yanaposema Mungu ni roho, yanarejelea kwenye kiini chake. Ule uzima uliomo ndani ya lile umbo lake ndio kila kitu kwa Mungu. Na hapo ndipo maandiko yalipotuambia Mungu ni roho, yalirejelea kwenye hicho kiini. Hebu sasa tupate kwamba uthibitisho zaidi wa nini? Wa roho kujinakilisha. Kama pale tulivyoona kwamba maandiko yanamrejelea Baba ni roho, na maandiko pia yanamrejelea kama Mwana ni roho. Lakini kuna roho moja ya milele, kuna roho mmoja tu wa milele. Kuna roho mmoja tu wa milele. Lakini kuna roho mmoja tu wa milele. Sasa ukiangalia hapo kuna roho mmoja tu wa nini? Kuna roho mmoja tu wa milele. Ndio utaona kwamba Baba anarejelewa kama roho na Mwana anarejelewa kama roho. Ndio utagundua kwamba Baba na Mwana wote, Baba na Kristo wote ni sehemu ya roho moja ile ya milele. Ndiyo maana tunasema kwamba roho moja ya milele ilijigawanya mara mbili. Sasa tupate ushahidi mwingine zaidi. Ushahidi mwingine zaidi. Ushahidi mwingine zaidi tutaongelea kuhusu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu katika maandiko, unapoyasoma maandiko, Roho Mtakatifu anarejelewa kama asili ya Baba, anarejelewa kama asili ya Mwana. Yeye hilo neno Holy Spirit. Baadaye huko mbele katika masomo yetu tutakuja tuje tuelezee kuna tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost katika Biblia ya King James Version. Tutakuja tulielezee jambo hilo lieleweke vizuri. Lakini tunaposema Holy Spirit, Holy Spirit, yani Roho Mtakatifu, katika maandiko Roho Mtakatifu anarejelewa kama Roho wa Baba na anarejelewa kama Roho wa Kristo. Anarejelewa kama Roho wa Baba na anarejelewa kama Roho wa Kristo. Sasa hebu tusome fungu hili la Warumi 8:9. Kitabu ni cha Warumi, Warumi 8:9, neno la Mungu linasemaje? Naenda pale, kitabu ni cha Warumi, Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Neno la Mungu linasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Maandiko hapa yanasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Kwamba ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Kwa maandiko yanasema kwamba anayekaa ndani yetu ni Roho wa Mungu, na wakati Roho wa Mungu anapokaa ndani yetu hatuufuati mwili. Maandiko yanaendelea kusema bali mwaifata Roho, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Anaongeza kwamba mtu asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo mtu si wake. Kwamba huyo mtu anatakiwa pia kuwa na Roho wa Kristo na anatakiwa kuwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa kuwa na Roho wa Kristo na anatakiwa kuwa na Roho wa Mungu. Je, kwa kauli hiyo mwanadamu anakaliwa na roho mbili, Roho wa Kristo na Roho wa Mungu? Hapana, ni roho mmoja. Roho mmoja ambaye tunamrejelea kama roho mmoja wa milele. Anapokaa ndani ya mtu, hapo ni Kristo amekaa, hapo ni Baba amekaa ndani ya huyo mtu. Na ndiyo maana unakuja kugundua kwamba wakati Roho wa Mungu anapokuwa yuko ndani ya mtu, ni Baba na Mwana wako ndani ya huyo mtu. Ni Baba na Mwana wako ndani ya huyo mtu kupitia roho mmoja wa nini? Kupitia roho mmoja wa milele. Kupitia roho mmoja wa milele. Sasa tulithibitishe hili. Maandiko matakatifu yanalibainisha hili wazi kabisa kama tutakavyokwenda kusoma hapa kwamba Roho Mtakatifu anabainishwa wazi kama Roho wa Baba na anaongelewa wazi kama Roho wa Mwana. Hebu tuanze sehemu ya kwanza. Roho Mtakatifu kama Roho wa Baba. Roho Mtakatifu kama Roho wa Baba. Fungu ni Mathayo. Hapa talinganisha mafungu mawili. Talinganisha Mathayo 10:20. Talinganisha Mathayo 10:20, alafu talinganisha na Marko 13:11. Hebu tuyalinganishe maandiko haya mawili ili kulithibitisha jambo hili. Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba. Naanza Mathayo 10:20. Twende pale kitabu cha Mathayo, Mathayo 10 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Mathayo 10 mstari wake ni wa 20. Anasema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Yesu anasema hapa, si wakati mtu wa Mungu anapoongea, si yeye anayesema, ni Roho wa Baba anasema ndani yake. Sasa huyu Roho wa Baba anayesema ndani ya muumini ni nani? Marko 3:11. Kitabu ni cha Marko, Marko 3:11. Neno la Mungu linasema, na pepo mchafu, na pepo anasema kitabu cha Marko, samani ni Marko 13:11. Nilikuwa nimesoma Marko 3. Marko 13:11 anasema, na watakapowachukua ninyi na kuwathariti, msifikiri kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Bali ni Roho Mtakatifu. Unaona kule tuliona kwamba si ninyi mnayesema bali ni Roho wa Baba. Hapa anasema si ninyi mnayesema bali ni Roho Mtakatifu. Kwa kuzilinganisha aya hizi za maandiko, jibu ni wazi, Roho wa Baba ndiye Roho Mtakatifu. Holy Spirit ni Roho wa Baba. Twende tena sehemu nyingine. Roho Mtakatifu anarejelewa kama Roho wa Mwana. Roho Mtakatifu anarejelewa kama Roho wa Mwana. Hii ni kitabu cha Petro.
Petro, tulinganisha hapa maandiko mawili. Talinganisha Petro wa pili 1:21 na nitalinganisha Petro wa kwanza 1:10 na 11 ili kuthibitisha Roho Mtakatifu pia amerejelewa kama Roho wa Mwana, yani Roho wa Kristo. Amerejelewa kama Roho wa nini? Roho wa Kristo. Tuanze sasa kusoma fungu hili. Petro wa pili 1:21. Kitabu ni cha Petro, Petro wa pili 1:21, neno la Mungu linasemaje? Petro wa pili 1:21, neno la Mungu linasema. Petro wa pili 1:21, neno la Mungu linasema. Katika kitabu cha Petro, Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 21, neno la Mungu hapa linasema: maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati wanadamu wananena yaliyotoka kwa Mungu, walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu, yaani manabii tu. Sasa huyu aliyekuwa anaongoza manabii ni nani? Kitabu cha Petro wa kwanza, tulinganishe na fungu hili. Petro wa kwanza 10 na 11. Petro wa kwanza 10 na 11 anasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaofunuliwa baada ya hayo. Maandiko yanasema kwamba manabii walikuwa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Huyu ndiye aliyewaongoza kutabiri. Huyu ndiye aliyeongoza kutabiri. Kwa hiyo maandiko yanasema manabii walikuwa na Roho Mtakatifu akiwaongoza. Na hapa tena manabii ni Roho wa Kristo ndiye aliyekuwa akiwaongoza. Kwa kuzilinganisha aya hizi tunafahamu kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Ni Roho wa Kristo. Sasa Roho Mtakatifu, yani Holy Spirit, maandiko yanamrejelea kama Roho wa Baba, na Roho Mtakatifu maandiko yanamrejelea kama Roho wa Kristo. Ndio utagundua kwamba Roho Mtakatifu anarejelewa kama Roho wa Kristo na anarejelewa kama Roho wa Baba. Na hapo ndio utakuja kugundua kwamba Baba na Kristo wanakuwa wamoja kupitia Roho, yani wanakuwa wamoja kupitia Roho, maana wanashiriki Roho mmoja wa milele. Yani Roho mmoja wa milele ilijigawanya mara mbili, ndiyo ikawepo nafsi ya Baba na nafsi ya Kristo. Kwa Baba na Kristo ni Roho mmoja wa milele. Hivyo Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele, ni Roho mmoja wa milele. Baba na Mwana ni wamoja. Maandiko yanatuambia Baba na Mwana ni wamoja. Hili ni fungu la Yohana 10:30. Twende pale kitabu cha Yohana 10:30. Yesu akasema, mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu umoja. Yesu anasema yeye na Baba wao ni wamoja. Sasa ni wamoja katika nini? Ni wamoja kwa sababu wao wanashiriki Roho mmoja wa milele. Yaani Baba pamoja na Kristo wote wanashiriki Roho mmoja wa milele. Wote wanashiriki roho moja wa nini? Roho moja wa milele. Ndiyo tunasema kwamba ile roho moja ya milele ilijigawanya mara mbili. Ndiyo tunaiona nafsi ya Baba, na hapo ndipo tunaiona nafsi ya nani? Nafsi ya Kristo. Hii ndiyo maana Baba na Kristo wote wanarejelewa kama Mungu. Wote wanarejelewa kama Mungu. Tuliona hapo mwanzoni kwamba Mungu ni roho mmoja wa milele. Sasa Baba ni roho na Kristo naye ni roho. Ndiyo maana katika maandiko Baba pamoja na Kristo wote wanarejelewa kama Mungu. Wote wanarejelewa kama Mungu. Tusome Yohana 1 mstari wake wa kwanza na wa hadi wa tatu, kisha tushuke katika fungu lake ni la 14. Yohana Injili mstari wake wa kwanza hadi wa tatu, kisha tunashuka katika mstari wake ni wa 14. Yohana Injili mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo huyo hakuna hakikufanyika chochote kilichofanyika. Fungu lake ni la 10 na fungu lake ni la 10 na 4, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Aliyefanyika mwili akakaa kwetu ni Kristo. Na maandiko hapa katika Yohana 1 kuanzia fungu la kwanza na la pili anatuambia kwamba neno, yani Kristo, alikuwa na Mungu, yani alikuwa na Baba, na japokuwa yeye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Na lugha hiyo imewachanganya wengi, lakini utakapoelewa kwamba Baba na Mwana ni roho moja wa milele, lugha hiyo inakuwa ni kitu kirahisi kwamba Baba alikuwa ni roho na Mwana naye pia naye ni roho. Kwa hiyo neno alikuwa pamoja na Mungu, yani akirejelewa kwamba Kristo alikuwa pamoja na Baba, yani Kristo ni Mungu na Baba naye ni Mungu. Na lakini hapo si miungu wawili, ni Mungu mmoja. Umoja wao kinachowafanya wawe Mungu mmoja, kwamba Baba pamoja na Kristo wao wameshiriki roho mmoja wa milele. Yani Kristo ni sehemu ya roho moja wa milele na Baba naye ni sehemu moja ya roho moja wa milele. Na hii pia ndiyo humfanya Baba na Mwana kuwa sawa, kwamba Baba na Mwana wako sawa katika uungu. Baba na Mwana wako sawa katika uungu. Na hapa kuna ndugu ambao wamekuwa wakifundisha Kristo ni mdogo kuliko Baba. Hilo somo si la kweli kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa roho ya unabii. Sasa kinachowafanya Kristo na Baba yake kuwa wao wako sawa na usawa, kwa sababu wao ni sehemu ile ile ya roho mmoja wa milele. Katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake wa 5 hadi wa 8, tukasome pale, hapo tunaonyeshwa kwamba Kristo aliweza kujishusha. Katika kitabu cha Wafilipi, naenda pale kitabu cha Wafilipi 2, naanza mstari wake ni wa 5 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa si kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa ana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Hivyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Maandiko hapa yanasema kwamba tuwe na nia kama aliyokuwa nayo Yesu. Yesu alikuwa na nia gani? Ijapokuwa yeye alikuwa yuko sawa na Mungu, ila alijishusha. Sasa Wafilipi 2, nitachukua fungu la 6 hapa ili tulisome kwa umakini. Wafilipi 2 fungu la 6, naweka macho hapo tena. Anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa si kitu cha kushikamana nacho. Kristo yuko sawa na Mungu. Christ is equal with God. Kristo yuko sawa na Mungu. Kwa hiyo Kristo, maandiko yanatuambia kwamba yuko sawa na Mungu. Yeye na Mungu ni wamoja. Yeye na Mungu wako sawa. Kinachowafanya wawe wamoja na wawe sawa, kwa sababu yeye pamoja na Baba ni sehemu ya roho moja wa milele. Na jambo hili ni ukweli wa milele usiopingika. Sasa tuendelee kuliona jambo hili. Tunaposema roho, roho ndiyo uungu wa Mungu. Roho ndiyo uungu wa Mungu. Tunaposema roho, roho ndiyo uungu, roho ndiyo uungu wa Mungu. Roho ndiyo uungu wa Mungu. Roho ndiyo uungu, roho ndiyo uungu wa Mungu. Na roho ndiyo uzima au uhai wa Mungu. Roho ndiyo nguvu na uwezo wa Mungu. Sasa kupitia roho ndipo Mungu anajua yote. Kupitia roho ndipo Mungu anajua yote. Tunaposema Mungu ni roho, tunarejelea katika kiini ambacho ni asili ya Mungu kabisa. Kiini ambacho ni asili ya Mungu kabisa. Mungu ni roho, na kiini hicho sisi hatujui asili yake. Asili ya roho yenyewe ni siri, lakini tunachoweza kujua Mungu ni roho. Sasa kupitia roho ndipo Mungu anajua yote, anaweza yote, anapatikana mahali popote. Kupitia roho ndipo Mungu anajua yote, ndipo Mungu anaweza yote, ndipo Mungu anapatikana popote. Kwa hiyo Mungu utendaji wake ni roho. Kupitia roho ndio Mungu anajua yote. Kupitia roho ndio Mungu anapatikana popote. Kupitia roho ndio Mungu anaweza yote.
Kupitia Roho ndio uzima wenyewe wa Mungu. Ngoja nithibitishe hili katika kitabu cha Roho ya Unabii, kisha ndipo niendelee. Hapa nitasoma nukuu mbili. Nukuu ya kwanza nitaisoma inatoka katika kitabu cha Education. Education 131, ukurasa wake ni Education 131 aya yake ni ya 5. Kitabu kinaitwa Education, kwa Kiswahili ni elimu. Kitabu cha Roho ya Unabii hicho, elimu, ukurasa wa 131 aya yake ni ya 5. Anasema Mungu ni roho, lakini yeye bado ana umbo, yani yeye ni nafsi. Anasema hivi, kwa sababu mwanadamu yeye aliumbwa kwa sura yake. Mungu ni roho lakini bado ana nini? Ana umbo. Sasa alisema kwamba Mungu ni roho lakini bado ana umbo. Katika hii Education 132 aya yake ya 2 anasema kwamba ukuu wa Mungu kwetu hauelezeki. Anasema Mungu, japokuwa kiti cha Mungu kiko mbinguni, lakini bado kupitia Roho anakuwa kila mahali, anapatikana kila mahali. Kwa hiyo Mungu kupitia Roho anapatikana kila mahali, na maandiko yanasema Mungu ndio hiyo Roho. Kwa hiyo ile Roho ambayo inakuwepo kila mahali ndio inarejelewa kama Mungu. Hapo andiko limerejelea kwenye kiini. Ndio unaona watu wengi wanapata shida kumwelewa Mungu. Tukisema Mungu wanakwenda kwenye umbo. Wanakwenda kwenye umbo, lakini wanasahau kwamba Mungu ni kiini ambacho ni roho. Roho ndio kiini cha Mungu na ndio asili ya Mungu. God is a spirit. Ndiyo maandiko yanavyoweza kutuambia. Sasa hivyo kusema Kristo yuko sawa na Mungu ina maana kuwa, kusema kwamba Kristo kuwa yuko sawa na Mungu ina maana kuwa Mungu Baba ana mwanzo, Kristo naye ana mwanzo. Mungu Baba anajua yote, Kristo naye anajua yote. Mungu Baba anaweza yote, Kristo naye anaweza yote. Mungu Baba anapatikana mahali popote, Kristo naye anapatikana mahali popote. Mungu Baba anajua yote, Kristo naye anajua yote. Yaani Baba na Mwana ni roho mmoja wa milele, ni roho mmoja wa milele, ila Kristo ni nafsi iliyojishusha katika zile sehemu mbili za roho moja wa milele. Roho moja wa milele ilijinakirisha, yani ilijigawanya mara mbili. Sehemu moja ndiyo ikawa ni Baba na sehemu nyingine ndiyo ikawa ni Kristo. Ila sehemu ya pili ya roho moja wa milele ilijishusha, yani ilizaliwa katika sura nyingine. So jambo hilo tutalipata hapo mbele, kuwa tu mvumilivu, tutalithibitisha hapo mbele kwa Biblia na roho ya unabii. Kwa hiyo hapo ndio tunagundua kwamba Kristo pamoja na Baba ni roho mmoja wa milele. Sasa niweze kuongea mambo yafuatayo. Mpango wa roho mmoja wa milele. Mpango wa roho mmoja wa milele. Kama tulivyoweza kuona kwamba roho mmoja wa milele asili yake ni upendo. Yaani yule roho mmoja wa milele. Sasa hapa nataka nirudi huko nyuma. Huko nyuma kwamba alikuwepo roho mmoja tu wa milele na kuna roho mmoja tu wa milele huko nyuma. Huko nyuma kuna roho mmoja tu wa milele. Yaani alikuwepo roho mmoja tu wa milele. Sasa huyu roho mmoja wa milele asili yake ni upendo. Huyu roho mmoja wa milele yeye ni nuru tupu. Yeye ni nuru tupu. Huyu roho mmoja wa milele yeye ni moto ulao kwa dhambi, ni moto ulao. Huyu roho mmoja wa milele anajua yote na anaweza yote. Sasa sikiliza, hapo kabla kiumbe chochote hakipo, katika siku hizo za milele zisizo na mwanzo, siku hizo za milele zisizo na mwanzo, alikuwepo roho mmoja wa milele. Alikuwepo roho mmoja wa milele. Huyu roho mmoja wa milele asili yake ni upendo. Na lakini pia yeye ni nuru tupu, lakini pia yeye kwa dhambi ni moto ulao, na yeye alijua yote na anaweza yote. Roho mmoja wa milele hana mwanzo wala hana mwisho. Sasa mipango na mapenzi ya roho mmoja wa milele. Sasa sikiliza, huyu roho mmoja wa milele sasa alikuwa na mipango gani? Ninayoyaelezea hapa, kiumbe chochote hakipo wala kitu chochote hakipo. Yupo roho mmoja tu wa milele. Sikiliza kwa makini. Roho mmoja wa milele alikuwa na mipango gani? Sasa hapa tuone mipango na mapenzi ya roho mmoja wa milele. Mpango wa kwanza ambao roho mmoja wa milele alikuwa nao ni kuumba viumbe.
Kuumba viumbe, huu ulikuwa ni mpango na mapenzi ya Roho mmoja wa milele. Tulithibitisha jambo hilo katika andiko kwanza, ndipo kisha tuendelee. Kitabu cha Ufunuo 4 mstari wake ni wa 11. Twende pale Ufunuo 4 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo 4 mstari wake ni wa 11, umestahili wewe Bwana, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, nako navyo vikaumbwa. Anasema kwamba umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Kwa hiyo viumbe vimekuwepo na vimeumbika kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Na ndiyo tunasema kwamba Roho mmoja wa milele mpango wake wa kwanza aliyokuwa nao ni kuumba viumbe. Ni kuumba nini? Viumbe. Huu sasa ndio unakuwa mpango wa huyu Roho mmoja wa milele. Haya, namna viumbe atakavyoviumba au namna atakavyoumba viumbe, kwamba ni namna gani atakavyoumba viumbe, ni namna gani atakavyoumba viumbe. Roho mmoja wa milele akawa na kusudi ya kuumba viumbe huru, viumbe vyenye utashi, viumbe vyenye uchaguzi. Hapo kiumbe akijaumbwa, Roho mmoja wa milele akawa anataka kuumba viumbe, na akataka aumbe hivi viumbe viwe viko huru na viwe vina uchaguzi binafsi, na viwe vina uchaguzi binafsi. Twende hatua nyingine. Twende hatua nyingine. Twende hatua nyingine. Twende hatua nyingine. Hatua nyingine, utaratibu wa Roho mmoja wa milele kwa viumbe. Sasa Roho mmoja wa milele akawa anakusudia kwamba akiviumba viumbe viwe huru. Lakini Roho mmoja wa milele baada ya kuumba viumbe akawa anakusudi kuviwekea utaratibu hivi viumbe, kuviwekea utaratibu hivi viumbe ambao ni kanuni kuu itakayoongoza viumbe. Sasa Roho moja wa milele akawa na kusudi la kuweka kanuni ambayo itaviongoza viumbe, kanuni kuu itakayoongoza serikali yake, ambayo ndiyo itakuwa sheria yake, sheria kwa viumbe, ambayo itakuwa ndiyo msingi wa serikali yake. Sasa Roho moja wa milele akiwa anataka aumbe viumbe, akataka viumbe vile viumbe huru, alihitaji aweze kuviwekea utaratibu katika serikali yake ambayo sasa anataka kwenda kuianzisha wakati ujao. Katika serikali yake anayotaka kwenda kuianzisha, akawa na mpango wa kuweka msingi wa ile serikali yake, na serikali yake msingi ambao aliuweka uwe ni kanuni, uwe ni taratibu itakayoongoza serikali yake. Sasa kanuni kuu ambayo Roho mmoja wa milele alipanga ije iongoze serikali yake ni tabia yake ya upendo. Kwa hiyo kanuni kuu itakayoongoza viumbe ni tabia ya Roho mmoja wa milele, yani upendo. Kwa hiyo akawa Roho mmoja wa milele, kwa kuwa yeye ni upendo, akahitaji kwamba katika serikali yake kanuni kuu ambayo itaongoza serikali yake ni vile yeye alivyo, yani upendo. Upendo ndio Roho mmoja wa milele akakusudia kwamba iwe ndiyo kanuni itakayoweza kuiongoza serikali yake katika wakati ujao. Upendo ni tabia ya Mungu, na ndiyo alipanga kwamba iwe ndiyo msingi wa serikali yake, ndiyo itakuwa kanuni itakayopaswa kuongoza viumbe, na ndiyo itakuwa sharti kuu la uhai kwa viumbe vyote, ndiyo itakuwa sharti kuu la uhai kwa viumbe vyote. Kwa hiyo msingi wa serikali ya Roho mmoja wa milele ni tabia yake ya upendo. Hii Roho moja ya milele, kwa sababu asili yake ni upendo, Kama tulivyosoma katika kitabu cha PP 33 aya ya kwanza, ambapo amesema Mungu ni upendo, asili yake na sheria yake itakuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo huyu Roho mmoja wa milele ambaye ni upendo akahitaji kwamba kwa vile viumbe atakavyoviumba, kanuni kuu ambayo itaviongoza viumbe, ambayo itakuwa sharti kuu la uhai wa viumbe vyote, iwe ni tabia yake ya upendo. Tabia ya upendo hii ndiyo iwe kanuni itakayoweza kuongoza serikali yake. Hii ndiyo itakuwa kanuni itakayoweza kuongoza serikali yake. Sasa msingi wa serikali ya Roho mmoja wa milele ni tabia yake ya upendo, namna sheria itakavyokuwa. Sasa Roho mmoja wa milele hapa hajaumba chochote, na kuelezea mambo haya ili uweze kupata picha kamili. Sasa Roho mmoja wa milele kabla hajaumba, Roho mmoja wa milele hajaumba chochote, hajaumba kiumbe chochote, kabla hajaumba, namna ya sheria yake alitaka iweje? Sheria yake itakuwa ina vipengele viwili. Moja, kumpenda Mungu wako, yani moja ni kumpenda muumba wako, kumpenda muumba wako, na mbili, kumpenda kiumbe wenzako. Kwa utaratibu ambao Roho mmoja wa milele akataka auanzishe uwepo kama kanuni itakayoweza kuongoza serikali yake. Utaratibu huo ukawa una vipengele viwili, kwamba kiumbe atakapoumbwa atakuwa na mambo mawili atakayotaka kuyafanya. Moja, kiumbe atakapoumbwa anatakiwa ampende muumba wake, na kiumbe atakapoumbwa atakiwa ampende jirani mwenzake. Ndiyo hapo tunapata kwamba sheria ya Mungu ikawa ni hii, ni upendo. Ina vipengele viwili, kumpenda muumba wako, yani Mungu wako, na kumpenda kiumbe mwenzako. Haya, mpango. Na katika mpango sasa wa kuumba viumbe ikawa ni kwamba huyu Roho mmoja wa milele akawa na mpango wa kuumba viumbe vingi, si kimoja, ili vionyeshe ile tabia yake. Kwa hiyo Roho mmoja wa milele akawa na mpango kwamba wakati atakapoviumba viumbe viwe vingi, kisiwe kiumbe kimoja, ili viumbe hivi ambavyo ni viumbe vingi viweze kuonyeshana tabia ya upendo, viweze kuonyeshana tabia ya upendo. Sasa na kanuni hiyo ikawekwa kwamba dhambi au uasi itakuwa ni kukeuka tabia ya upendo. Kwa hiyo katika ile serikali yake, dhambi au uasi, kwamba viumbe ambao wataasi hiyo serikali ya Mungu, viumbe ambao wataasi hiyo serikali ya Mungu, tendo lile la uasi litafanyika kwa kukiuka tabia yake ya upendo na kuweka tabia nyingine ambayo ni ubinafsi, ambayo kinyume cha upendo, kwamba wakati kiumbe atakapoanza kujipenda binafsi, wakati kiumbe atakapoweza kujipenda binafsi, atakuwa ameondoka katika kanuni ambayo ni kanuni inayoiongoza hiyo serikali ya Mungu. Kwa hiyo ubinafsi, yani kujipenda mwenyewe, kujifikiria mwenyewe, kujijali mwenyewe, hiyo ndiyo ikawa ni namna ambavyo utaweza kujiondoa katika serikali hii ya Mungu. Sasa Roho mmoja wa milele ndiyo akawa amelipanga jambo hilo. Sasa jambo jingine ambalo tuone kama hatua ya nne ya msingi ya kuielewa ya mpango wa kuviongoza viumbe, kwamba Roho mmoja wa milele sasa akawa na mpango wa kuviongoza viumbe. Hivi viumbe ataviongozaje? Ambavyo ni viumbe huru vyenye utashi. Viumbe hivi ambavyo ataviumba, ambavyo vitakuwa ni viumbe huru na vyenye utashi. Je, Roho mmoja wa milele akawa amepanga ataviongozaje viumbe? Kila kiumbe kitakuwa ni makao yake, akiongoza katika usahihi, ila sio kwa kulazimisha. Sasa Mungu akapanga hivi, kiumbe kitakuwa hekalu lake. Kiumbe kitakuwa hekalu lake, yani makao yake. Kiumbe kuwa hekalu lake. Sasa Mungu akapanga kwamba hawa viumbe atakaowaumba, japokuwa watakuwa huru, kila kiumbe kitakuwa ni hekalu lake, na sheria yake ni yeye mwenyewe ndani ya kila kiumbe, wala haitaandikwa mahali fulani. Sasa Mungu alipangaje kuiongoza? Huyu Roho mmoja wa milele akawa anapanga ataiongozaje serikali yake, ni kwa namna gani ataweza kuiongoza hii serikali yake. Akawa amepanga namna atakavyoweza kuiongoza hii serikali yake ni kwamba kila kiumbe kiwe ni makao yake. Somo hili tutaliendeleza katika kipindi kinachofuata. Basi niombe tuweze kuomba ombi fupi ili tufunge. Mungu bariki tunapokwenda kufunga somo hili, tutakapoendelea nalo kipindi kinachofuata, tupe nafasi. Tunaomba kupitia jina lako Yesu, amina. Basi ndugu yangu ambaye unanisikiliza, tutaendelea jambo hili katika kipindi kinachofuata. Nitakuomba tuweze kuendelea katika kipindi kinachofuata. Nitaendelea jambo hili kulifafanua katika kipindi kinachofuata. Kwa hiyo nitakukaribisha sana, usikose kipindi kinachofuata. Bwana akubariki.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.